Kama nitaendelea kuona hali yangu inazidi kuwa vile, bora nihame tu.
Mtazamaji wa Gold TV, tumefika kata ya Mungula, mtaa wa Bukondamoyo almaarufu kama Maskrepa, ndipo ambapo panafahamika hivyo. Na sehemu hii kuna tukio ambalo limetokea na limekuwa ni tukio la kutatanisha kidogo, ambapo kuna mama amekutwa akichimbia, inasemekana ni kama dawa na inashirikishwa pia na imani za kishirikina kwenye nyumba ya jirani yake. Na Gold TV tumefika maeneo haya kwa ajili ya kufahamu kile ambacho kinajiri. Jina langu ni Eve Christopher, tuambatane pamoja kufahamu kile ambacho kimetokea. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina maarufu ninalofahamika hapa Bukondamoyo ni Mama Na, lakini jina langu halisi ni Salma Slim.
Unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kilitokea?
Kitu ambacho kilitokea ni jana mida ya saa 4. Nimeamka mimi, nimetoka ndani kwangu nikawa nachota maji hapo kisimani.
Saa 4 asubuhi au?
Saa 4 asubuhi. Wakati nachota maji hapo kisimani kwangu, nikaona kona kwenye kona hapo pembezoni mwa nyumba yangu kuna mtu ameinama kama anafukua kitu afa anafanyaje? Anarudi anafukua chini. Anainama hivi anarudi, anafukua anarudi. Mimi baada ya kumchungulia hivi nikakimbia ndani kwenda kuwaita watoto familia yangu. Kaambia bwana, njooni muone hapa nje kuna kitu kinaendelea. Tulivyofika hapo kuja kumwangalia yule mama, sasa kuna kijana ambaye ni mdogo kidogo kama miaka 12, akafanya kama kushtuka kwa nguvu. Yule mama kama kamfanyaje, kamzindua, akanyanyuka hivi kwa taratibu, akageuka tulipo sisi. Akawa amejishika mkono hivi. Lakini alivyojishika mkono hivi, yani akawa anatuangalia kama kwa ushari. Unaona? Anatuangalia kama kwa ushari. Na wote tukawa tumesimama tunamwangalia, tupo wanne. Tumemwangalia, yani tukawa tumesimama kama dakika 5. Sisi hatujamuongelesha kitu na yeye ameshindwa kuongea kitu. Baada ya hapo yule mama akawa anataka kama vile kutamka neno akashindwa. Akawa anataka kunyanyua mguu kuondoka pia akafanyaje? Akashindwa, akasimama hapo hapo huku amebana mikono. Mimi ikabidi nitoke nikimbie kwenda kuita majirani. Nilivyokimbia kwenda kuita majirani, wakati tunarudi nikakuta tayari ameanza kuzungumza na nani? Na kijana wangu. Ambaye kijana wangu akawa anamuuliza hivi, ulikuwa unachimbia nini hapo? Unaona? Wakati kijana wangu anamuuliza hivyo, ulikuwa unachimbia nini hapo? Na kuuliza ulikuwa unachimbia nini hapo? Unaona? Kijana wangu huko ameshika nini? Fimbo. Akamwambia ulikuwa unachimbia nini hapo? Akamwambia haya, fukia. Unaona? Kijana wangu akamwambia haya, hapo ulipo hapo umefikia na hapo ulipopacha wazi pafukie. Yule mama akafanya kama vile anataka kugoma kufanya hicho kitendo. Akawa anasema tu hivi, yani kauli yake akawa anasema naombeni mnisamee, ila hamjui nini kinachoendelea. Naombeni mnisamee. Kauli yake ikawa ni hiyo. Naombeni mnisamee. Huku amebana mikono vile vile. Naombeni mnisamee. Hamjui nini kinachoendelea. Hapo majirani sasa ikabidi wamuulize. Wakamuuliza hivi, wewe ina maana wewe unavyosema kwamba hamjui kitu kinachoendelea ni kitu gani? Akanisonta mimi. Akaniambia wewe mama na utanitafuta. Sawa, umeenda kuita watu, ila ungeniuliza mimi mwenyewe utanitafuta. Kuna mama mmoja akamuuliza hivi, sasa tutakutafuta wewe ni mganga, ni mchawi au ni nani? Akasema hivi, mimi tena na wewe usizungumze, na wewe ni wale wale.
Anamwambia yule jirani.
Anamwambia jirani. Yule jirani kabidi aondoke akae pembeni pale kwenye kisima. Nikaanza sasa kumuuliza, kwani wewe mama Latifa ulikuwa unatafuta nini hapo? Eh? Akaniambia hivi, wewe si umeita watu. Subiri sasa utaona. Huku anaondoka anaelekea wapi kwake. Ikabidi sasa watu, unajua katika watu wengi kila mmoja ana ushauri wake. Akaniambia muite balozi. Nikawa nimemfuata, kuna mama hapo chini, nikatuma mtoto, wakamuita akaja. Anaitwa Mama Gile. Alivyokuja Mama Gile naye akamuona Mama Gile anakuja. Alichokifanya yeye akatoka ndani kwake na kitenge, kakikunja kunja kakifunga hapa tumboni. Akaja moja kwa moja mpaka akatupita akapitiza eneo la tukio. Alipofika eneo la tukio alichokifanya, huu mkono wa kushoto alikuwa na ushanga mwekundu, akaukata. Akaukata akabugia mdomoni. Wote tukamuona. Kaambia yeye na hicho unameza kitu gani? Kwani kitu gani sasa? Akatoa kitu amekibumba bumba kama ugoro kakificha hapa. Akasema mimi nilichokibugia mdomoni ni ugoro tu hapa. Akadai yeye ni ugoro, ila sisi hatukujua kama ni ugoro au ni kitu gani. Akakirudisha tena. Tukasogea mpaka pale, maana alivyokata vile tukaona vitu vingine vinadondoka chini, si ndio kusogea tukakuta ni nini? Ni ushanga mwekundu. Unaona? Basi tukaanza sasa hapo kumuuliza, wewe Mama Latifa, kwa nini umekuja kufanya kitendo kama hiki? Na yule balozi akawa amefika. Kwa nini umekuja kufanya kitendo kama hiki? Balozi akatoa tena nani rai ya kwamba tumpigie simu nani? Mwenyekiti. Akawa amepigia simu mwenyekiti akaja. Alivyofika mwenyekiti akaanza kujieleza. Mimi kwa kweli waga na matatizo. Naweza nikatokea nikapotea hata siku 3. Kwanza hata hapa sijui nimefika fikaje. Nimeshangaa tu nimejikuta nipo kwenye hii familia. Kwa hiyo mimi waga na mizimu ambayo inanisumbua. Kwa hiyo ndo maana nimejikuta nimekuja kwa huyu mama.
Mimi ikabidi sasa muulize sasa, kama ulikuwa na mizimu na kusumbua, labda kuna kitu umekiona hapa, tuonyeshe ulikuwa unafukia nini hapa. Ikabidi wamwambie afukue. Kufukua ndo anatoa kitu kingine, vitu tudude tuwili tumejisoketa hivi round. Kimoja ni kama vile ni nani? Ni kama vile kigumu gumu kama mbegu. Alafu kingine ni kama kinyesi. Kile kigumu kama mbegu akakifanyaje? Pale pale wanamuuliza vile akakitupia tena mdomoni akawa amekimeza. Unaona? Basi baada ya hapo ndo na mwenyekiti akawa amefanyaje, amefika. Mwenyekiti ndo akaanza kumuuliza sasa maswali, wewe ulikuwa unafanya nini hapa? Baada ya kujieleza pale kajieleza. Mwisho wa siku mwenyekiti akauliza sasa wewe unasemaje? Akasema mimi naomba tu afanyaje? Anisamee huyu mama. Kwanza alitaka kuwa kama mkali. Mwenyekiti akamwambia hivi, utakiwi kuwa mkali wakati umekosea. Unaona? Ndo akasema kwamba oh, mimi ninachokiomba tu naomba anisamee. Akapiga magoti hapo chini, mimi naomba tu anisamee kwa sababu mimi ni binadamu na kama nitaendelea kuwa na hii mizimu inanisumbua basi itabidi nihame mtaa. Ndipo mwenyekiti akamwambiaje? Sasa wewe, kuna mwingine tena mkaka mwingine ambaye ni kama raia alifika hapa naye yuko jirani hapo nyuma. Akatoa naye maelekezo yake kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyaje yeye vinamtokea nyumbani kwake. Unaona? Sasa mimi baada ya pale, baada ya yeye kuomba msamaha vile na nini, akawa amefanyaje, ameondoka. Kitu ambacho mimi kinachoniumiza kichwa. Nina matukio kama matatu yameshanitokea kipindi cha nyuma hapo katikati. Mmoja nilipata ajali. Sawa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Tukio la pili mimi nimenyolewa nywele. Nilikuta nywele upande nimenyolewa, clip hiyo nayo kwenye simu yangu. Tukio la tatu nakuja kumkuta yeye hapo. Na hapo wakati anachimba, sisi ni Waislamu. Mtoto wangu mimi ana siku ya ngapi? Ya 4 hafungi, anaumwa. Unaona, ina maana nafuu ameipata jana na leo. Kwa hiyo ndio hivyo mimi ambacho ninachokiwaza, yeye pale ameambiwa kae hapo kwamba atafute chumba kwamba ahame. Haya, endapo bado yupo. Umenielewa? Bado yupo. Mimi hapa nilipo, nipo mimi tu na watoto wangu. Umeona? Endapo bado yupo, labda akavamiwa pale akakatokatwa mapanga. Je, jamii iliyoko imekusanyika haitaona kwamba mimi nimechochea hicho kitendo, au mimi hapa matatizo yakaendelea? Kwa sababu yeye tukio lilo kamata nalo ni sawa, ni tukio la kishirikina. Nitajua na washirikina wenzie wangapi? Je, washirikina wenzie wakiendelea kufanya tukio kwangu? Mimi nipo na watoto wangu. Haya, nikiendelea tukio mimi ushirikina labda hapa nyumbani kwangu. Je, mimi labda lifanywe na watu wengine miongoni mwa wale waliokuwa wamekusanyika, si bado nitaendelea kumuhisi ni yeye, kwa sababu hata mimi nina familia yangu, nina ukoo wangu.
Kabla ya tukio hili kutokea ambalo limewahusisha wewe pamoja na yeye, kuna tukio lingine ambalo liliwahi kutokea kabla ya hili ambayo inakuhusisha wewe na yeye?
Nyumbani kwangu mimi na yeye. Tukio ambalo lishawahi kutokea mwezi wa Ramadhani huu, tulikuwa tumefunga kama wiki mbili. Alichokifanya huyo mama, tumeamka mimi na familia yangu kula daku mida ya saa 10. Nikamsikia huyu mama anatukana pale nyumbani kwake, kwa sababu sio mbali na kwangu. Anatukana, anasema hivi, huyo mwanaume atoke, siwezi mimi alale chumbani kwangu, sitaki kuingiliwa mimi leo. Mimi nasema hivyo kwa hekima, lakini yeye alikuwa analisema kama lilivyo, yani neno kabisa nalitukana kabisa lile la mtaani lile. Siwezi mimi kuingiliwa. Sasa mimi nikasemaje? Mwanangu mimi ni mkubwa. Nikasema hivi, anavyofanya hivi mwanangu anasikiliza haya maneno. Hebu ngoja nifanyeje? Nitoke, labda mwanamke mwenzangu kweli amepata nani na tatizo, kwa sababu nikasikia na sauti za watu wengine. Mimi nikatoka nikafika nikasimama nikasikiliza, lakini nilichokigundua amelewa, alafu anaongea maneno makali, matusi makali. Mimi nikasemaje? Nikamuita tu kwa wema, nikamwambia, we Mama Fatma. Baada ya kukuta na mwenye nyumba yake yupo nje, nikamwambia we Mama Fatma wewe. Lengo langu nitaka nimwambie hivi, mbona unajidhalilisha? Kwa hiyo kitendo cha kumuita tu wewe Mama Fatma, akanyanyuka. Usiniite Mama Fatma, akanyanyua ngumi kutaka kunipiga. Kilichonisaidia mimi ni kwenda kujikinga kwa huyo mzee. Nikawa nazunguka nyuma. Nikamwambia, "Eh, we vipi?" Akaniambia, "Si mama, sasa mbona unajikinga? Mbona unajikinga?" Nilichokifanya mimi baada ya yeye ile kuanza kuwa tunamzunguka, akaanguka chini. Alivyoanguka chini mimi moja kwa moja nikarudi ndani kwangu. Unaona? Nilipofika nyumbani kwangu sikumtafuta tena wala sikufuatilia habari zake, nilimuita tu mwenye nyumba yake, mwenye nyumba yake akaniambia kwa kweli mimi toka Ramadhani imeingia ndio tabia anazozifanya huyu mama. Anarudi usiku akiwa amelewa, anafanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Mimi nikaa sijamfuatilia chochote. Majuzi hapa naenda sokoni kuemea futari, nikakutana naye pale kona. Yupo kwenye pikipiki. Mimi nikataka nimpite bila salamu, yeye akanisalimia. Sasa hizi nikamwambia salama, lakini wewe Mama Latifa, kwa nini ulitaka kunipiga ngumi juzi? Binadamu tunatembea na vifo.
Je, ungenipiga ile ngumi nikaanguka chali nikafa? Au nikashikwa hasira mimi nikakupiga wewe nikakurudishia wewe na ukiwa umeelewa, uone kwamba ningesababisha matatizo? Akaniambia, ah, wewe wasiwasi wako nafikiri aka kamkono kangu kadogo kangakuumiza, hata kasinge kuumiza. Nikaambia haya bwana, huku anacheka akiwa kwenye pikipiki. Akapitiza kwenda nyumbani kwake na mimi nikachukua bajaji nikaenda sokoni. Kwa hiyo tukawa tujaonana tena, ndio nimekuja kumuona jana hapo kwenye hicho kitendo alichokuwa nakifanya.
Baada ya hili tukio ambalo limetokea jana, mmepata nafasi ya kukutana tena?
Hapana, sijamuona. Zaidi ya kusikia tu habari zake kwa majirani.
Na wewe moyoni mwako baada ya hili tukio kutokea, unahisi umemsamea au bado kuna kitu kinakusumbua moyoni mwako?
Yaani mimi kitu ambacho kinanisumbua kwa sababu kuna matukio kama nilivyokuambia leo nitokea nyuma. Umenielewa dadangu? Yaani kuna matukio ambayo yamenitokea nyuma ni makubwa. Umeniona? Sasa yani kitu ambacho kinanisumbua ina maana mimi kumbe mimi naishi hapa kwangu na familia yangu, nahangaika maisha mimi kama mwanamke. Umenielewa dadangu? Nimefight mimi, nimenunua kiwanja, ajui pesa nimetoa wapi. Mwanamke kama mwanamke. Nimefight, nimejenga nyumba mimi ili nijifaze mimi na watoto wangu. Mwanamke kama nani? Kama mwanamke. Alafu leo hii mtu anakuja anakufanyia vitu ambavyo sivyo, kiasi kwamba mimi sina ugomvi naye, wala sina mazoea naye, wala sijawahi kwenda kuomba kitu kwake. Umeelewa vizuri? Alafu leo aje afanye kitendo kama hicho, anafanya kitendo kama hicho akiwa alikuwa amekusudia kitu gani? Na mwanangu akiwa ndani anaumwa. Na hapo hapo mimi nimenusulika kwenye ajali. Hapo hapo mimi ndani kwangu nimetoka kunyolewa, nina kama wiki moja. Nywele hapa kibalango mpaka nimenyoa nywele zangu zote. Klipu hiyo ninayo kwenye simu. Hayo yote mimi nikimshuku kwamba ni yeye, takuwa nimekosea. Na mpaka amefikia hayo yote, mpaka amefika kwenye nyumba yangu, sina maana anajiamini. Na ni saa 4, si bora angekuja usiku. Saa 4 asubuhi, si ni mtu anajiamini? Na hiyo ni njia wanapita watu wengi. Nina kisima hicho hapo mimi ni cha mtaa mzima wanachota maji. Je, wangemkuta? Si ni mtu ambaye anajiamini? Na saa 4 asubuhi mpaka unatoka hatua zote hizo kufika mpaka kwangu. Peku hujavaa hata viatu. Ulikuwa umeashiria kitu gani? Kwamba haya nikirudi kwenye imani kwamba labda ni mtu ambaye amekesha kulingana na dua tunazosoma na watoto wangu. Labda amekuja amewanga usiku kucha, ameshindwa kutoka mpaka tumekuja kumuona.
Kwa maelezo ambayo ameyatoa yeye kwamba kuna mizimu inamsumbua, sijui hivyo kila kitu ambacho amekielezea, wewe unaamini katika maneno ambayo ameyaelezea?
Mimi simfahamu, ukoo wake simjui. Kwa hiyo sijui ana mizimu ya nini au ana vitu gani. Alafu mimi siamini kwenye hivyo vitu.
Kakutwa kwenye pembe ya nyumba anacheza ya kwake. Utamaduni huwaga kuna sehemu maalum pameandaliwa kwamba sasa kama ni mbina tukaichape sehemu sawa. Kama ni kasimbo, hiyo kasimbo ni mchezo wa Waha, mimi ni Muha, sawa. Kama ni kasimbo unavaa njuga kwenye mguu, basi unaanza ku sehemu ambayo imeandaliwa kwenye pembe ya nyumba ya mtu, tena ambako kuna kichwa ambako ndo mtoto anaelekeza kichwa wakati amenani amelala kichwa na miguu. Hiyo kidogo imetutatanisha kwa kweli.
Kwenye habari ya tukio hili, ilikuwa ni kalenda ya jana, siku ya Pasaka, pale nikiwa eneo la Nyihogo Sekondari, baada ya kuwa nimepigiwa simu na mmoja wa wananchi katika eneo la tukio akinipa habari kwamba kumetokea sintofahamu, kwamba kuna vurugu kubwa, mwanamama mmoja amekamatwa akiwa anafanya mambo ya anaweka madawa kwenye nyumba ya mmoja wa wananchi katika eneo hilo. Na hatimaye nilifunga safari kuelekea kwenye tukio. Nilipofika sikumkuta mtu aliyekuwa analalamikiwa, nilikuta wananchi, kundi la wananchi. Ndipo wakaanza sasa kunielekeza au kunionyesha hali halisi ilivyokuwa. Nilichokishuhudia pale, kulikuwa na mashimo mawili yamechimbwa kwa mikono ubavuni na mbele ya nyumba. Wakaendelea kueleza kwamba wanataja ni mwananchi mmoja amekutwa katika eneo hili akiwa amechutama anachimba kwa mikono yale mashimo. Baada ya kuchimba shimo la kwanza akaenda kuchimba shimo la pili, lakini bahati nzuri mbaya, wakati anatekeleza jambo hilo, wamiliki wa nyumba, mama na mtoto mwenye nyumba, wakawepo pale kwenye kisima wakiwa wanamtizama anavyofanya. Sasa bahati mbaya alipokuja kugeuka akawa amewaona. Sasa alivyoona mama alibaki kimya, lakini kijana akawa akamwamrisha endelea kufanya ulivyokuwa unafanya. Sasa ndipo yule mtu akawa kama vile sasa alikuwa hana fahamu, lakini akawa kama vile amekutwa sasa na ufahamu. Akajua kumbe kuna watu.
Wananifuatilia. Basi akabaki tu ameduaa sasa. Ndipo pale walipoendelea kupiga kelele, wanamwamrisha endelea kufanya. Baadaye ilibidi waite watu wengine. Nikamwambia yamkini ulifikwa na hali hii kwa bahati mbaya au hali usioitambua, huenda mapepo na nini na vitu vingine. Tunatambua vitu hivyo vipo. Una jambo gani la kueleza kwanza wamiliki wa nyumba hii kwa maana ya familia, lakini pili jamii ambayo imekusanyika hapa kwa sababu yako. Yule mama aliwataka radhi jamii yote kabisa, mama na mtoto mwenye nyumba, lakini pia wanajamii wanaozunguka eneo hilo, na kuahidi kwamba hatorudia tena, hatorudia. Lakini kwa sababu ni mambo sasa yametokea na hali iliyopeleka kuleta taharuki kwa wananchi, hawakuwa na imani naye sana. Kwa waliomba, mwenyekiti, tunaomba huyu mama ahame hapa. Ahame, aeleze ni lini atahama, kwa sababu atakapoendelea kukaa hapa, manake itakapokuja tu kupata shida, kutokea shida kidogo, lazima huyu mama atakuwa kwenye hali mbaya. Naona. Kwa hiyo kwa usalama wake tunaomba ahame. Hali hiyo pelekea kunirejesha kwa mama yule mtuhumiwa kwamba kutokana na ushauri wa wananchi ambao yamkini umetenda jambo hili katika mazingira ambayo wao wanaishi, wamehitaji uhame. Je, unadhani unaweza lini unaweza ukahama? Ndipo alipotaja bana, mimi sitataja siku wala saa, ila swala la kuhama lilikuwa akilini mwangu kabisa, nitahama kwa sababu tayari mimi eneo hili nimeshapata doa, japo mimi sio mchawi kama wanavyosema.